Lakini zile sadaka zingeweza kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Mungu hajakupa kazi kwa ajili ya hivyo vitu. Bwana asifiwe. Amekupa uwabariki. Mungu amekupa. Kuna watu wengine wanahitaji kusoma. Kuna watu wengine wanahitaji wapewe chakula. Kuna wazazi wako wako kule kijijini, nikasema mmewasahau, alafu unataka Mungu akubariki na akupe mtoto akuja kukutunza, utasahau. Bwana asifiwe. Hilo utalisahau. Kama wewe umkumbuki baba yako na mama yako, unategemea wewe mtoto aje akukumbuke. Yaani hizo tusahau, ni story. Ni story. Hawezi, kwa sababu hujamlea. Bwana asifiwe. Hujamlea mzazi wako. Mzazi amekufa na njaa, unakakuta kameinama kule kijijini. Ukiangalia mtoto mjini anaishi maisha mazuri, anaweka birthday ya laki milioni 2, lakini mama yake anamtumia 10,000 mwaka mzima. Mungu atusaidie. Mungu hatusaidie wapendwa. Tujue nini maana ya kugusa wazazi wetu na kumgusa Mungu. Tujue jinsi ya kuwasaidia na kuwatoa mahali ambapo wako pagumu. Mama akukusomesha ili uje ufanye vitu vya starehe mjini. Alikusomesha na wao uwakumbuke. Na hata kama kupata nafasi ukapata nafasi, ni mjomba ni shangazi. Yule mjomba alifanya hivyo na ni Mungu alifanya hivyo ili na yeye uje umkumbuke. Hata hizo starehe ulizoziendekeza. Unakunywa pombe ya 100,000 unampa mama yako shilingi 20,000. Hivi kweli hicho kitu kinalipa? Na unasema nimemtumia mama ka 20,000 kule kijijini. Yaani unasahau miezi mitatu minne. Itamtosha nini? Wewe pombe kila siku unakunywa na watu wengine. Wewe starehe kila siku. Unachoma nyama kila siku. Watoto nyumbani unamwambia mgee bandika vile vimaharage tu. Yaani hali ni mbaya. Lakini wewe nyama kila siku unachoma baa. Vilivyonona kila siku unakula. Lakini yule mama unamtesa na wale watoto. Hiyo ni jinsi ya utoaji pia hata kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye familia zetu ni jinsi ya utoaji pia. Je, watoto wanafurahi na kukuombea? Je, familia inafurahi na kukuombea? Hao hujui kwamba pasipo familia wewe huwezi maisha. Kuna watu wengine wanajua ninaweza kwa sababu nina kazi, wewe acha. Familia ikisema ubarikiwe na Bwana, unabarikiwa kweli. Watoto wako wakasema baba abarikiwe, mama ubarikiwe, unabarikiwa kweli. Wewe unafikiri ni wale kule baa? Wale wanakufurahisha tu siku zote. Siku ukikosa waangalie kama watapita mbele yako. Wataanza kusema nile ni jamaa bwana. Nimeshaishiwa siku hizi, ananiambia nini kwanza, ninapiga simu, anatupia simu kule mbali. Ana nini sasa? Atakuja kutupa nini hapa? Ulishawahi kujua wanakuambiaga hivyo? Au ulishawahi kujua kweli wanasemaga hivyo? Na simu yako wanakata pale ulipoishiwa. Na simu yako wanaiangalia tu hivi, wanaweka kanisani kidogo, wanachimbia chini. Anatuambia nini? Atakuja kufanya nini hapa? Nani wakuja kumpa pombe hapa? Nani wa kumchomea nyama hapa? Lakini kama ni watoto wako ukikosa, wanapiga magoti. Mungu mbariki mama yangu. Mungu mbariki baba yangu. Wanakubariki, ni mke wako. Asema Mungu mbariki mume wangu. Mbariki apate kazi. Mfungulie malango ya kazi. Kwa sababu gani? Anajua tunabarikiwa. Wale wakula na kuondoka wanajua imetoka, tutapata rafiki mwingine. Hacha hata kwenye utoaji wa familia, nao gusa familia ili iweze kukuombea. Sio siku ukitaka ukiumwa tu anasema hiki kibaba kifie mbali, hiki kimama kifie kule mbali. Kwa nini kifie mbali? Kwa sababu hakina faida na sisi. Kinaenda kinalewa huko, akirudi hapa ni maneno, ni matusi, ni njia moja. Mtoto hana usingizi, analala, TV zinazimwa, cha kaingia nani baba. Wewe umekuwa adui. Hakuna siku, nisikilize baba, kama uko hapa, ukifika tu nyumbani watoto wanakimbia kulala, jichunguze kabla wakati wako hujaenda. Siku ukiumwa tu kifia hapo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujichunguze kwamba kwa nini kila nikiingia tu watoto wangu mbio chumbani wanaanza kujifungia huko chumbani.
Kama uko hapa jichunguze. Familia nayo ikubariki. Familia ikuombee. Unapoombewa na familia kuna baraka zingine zinakuja juu yako. Sio kukimbizwa na familia, yani natamani hata baba akiaga sema baba bye bye bye, bora tu baba ameondoka. Mtu anasema yani mama bora baba ameondoka. Anakaa siku ngapi? Siku mbili tu. Anatamani kusikia unakaa miezi mitatu kwa sababu atakuwa na kaamani kadogo. Sijakataa tuwalee watoto, hata saa nyingine kuna sehemu ya ukali, lakini sio ule ukali uliopitiliza, yaani kiasi ambacho mtoto akikuona anatamani kuzimia, kiasi ambacho mtoto akikuona akiingii kitu. Nataka kukwambia walimu wako hapa mtanisaidia. Mwalimu mkali sana, somo lake hakuna kitu kwa watoto. Wapo hapa walimu na watanisaidia. Ukiwa mkali sana kwa watoto na kuwa wewe kila wakikuona ni kutetemeka, unaweza ukawa unafundisha madawati sio watoto. Bwana asifiwe. Maanake unashangaa unapofanya mtihani, mbona somo la mwalimu huyu, alafu ukimchunguza unajua hey. Bwana asifiwe. Walimu mnaofundisha watoto wangu sio nyinyi, sio watafakari hivyo, nisamehe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue hata wewe baba, pale unapokuwa mkali sana ndipo unapomharibu mtoto. Nyie hamuishi ugomvi, watoto wanaanza kuwasikiliza tu madirishani. Leo baba atakuja na agenda gani? Atapasua vyombo, atampiga mama, atavunja mlango, atafanya nini? Kila siku ni wewe agenda watoto. Leo baba atakujaje? Hebu hizo pombe ziache bwana, sio chakula wala sio juisi. Bwana Yesu asifiwe. Sio chakula na wala sio juisi. Useme na kuongezea afya. Kama unaona zinavuruga akili zako, mwambie shetani, kaa nyuma yangu. Hivi vitu sivitaki tena, kwa sababu vimeua uhusiano na mke wangu, vimeua uhusiano na watoto wangu, vimeua uhusiano na ndugu. Wewe hujawahi sikia kwamba mtu anakuja kwenye kikao hapa anasema yehe, nani kamleta tena huyu? Ni wewe. Ni wewe. Unaambiwa nani kamleta huyu kwenye hichi kikao? Hakitaenda kabisa. Watu wanafikiria kuahirisha kikao kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Hebu tafuta njia nyingine ya kuishi na jamii. Huo ukali unaotumia na hizo mbavu unazotumia, jua kwamba kuna siku zitanyamaza kimya, na zikinyamaza kimya hazizungumzi na wala haziongei na wala hutaona, ni watu tu watakupita waseme oi, si ardhi inashika na huyu amekufa kweli, ardhi inashika. Nini? Sio wanaongelea vizuri, ni kwa sababu mharibifu ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja siku moja akawa amefiwa na mume wake na watoto kule kijijini kwetu. Alipofika mchungaji akamwambia mchungaji, naomba umshukuru Mungu, adui wangu ametoka duniani. Watoto wenyewe akasema, yaani mchungaji, hakuna kitu tunachoshukuru kama kumtoa baba duniani. Hakuna siku tulishawahi kucheka huku ndani. Masaa 24 ni kilio. Mama apigwe kivyake, sisi tupigwe kivyetu. Siku nyingine mama anapigwa hata alivyo, na sisi watoto kwenda kumtoa tunamwangalia mama yetu alivyo. Wapendwa watu wa Mungu, wapendwa wa Kristo, ni nini? Kwani ni nini mkikaa na kushauriana? Nini maana ya upendo? Na kuitana hapo chumbani na kumwambia baba ni moja ni mbili ni tatu, na kumwambia turekebishane haya. Kwa nini mpaka watoto wanashuhudia vitu vya ajabu? Huo ubabe ni wa nini? Unajua kweli kuna siku moja utalazwa hapo umenyamaza, huo ubabe wako utakuwa umeishia hapo. Kama tunalijua huo ubabe, kuna siku utaishia. Hebu mwambie Mungu, naomba unisaidie. Kama ni wewe mama ni mbabe, mwambie Mungu nisaidie, huu ubabe uishe, kwa sababu ipo siku moja huu ubabe utanyamazishwa Za Mungu, kumwambia Mungu ya kwamba mimi nilikuwaje kule duniani. Saa nyingine tumewachia watoto vitu vya ajabu. Unasikia huyu ni kama baba yake. Nini? Alikuwa anashuhudia Van Damme nyumbani, unafikiri yeye atakuwa nani Yesu? Unafikiri eti ngumi za kila siku unategemea mtoto wako yeye awe Yesu awabariki watu tu? Lazima na yeye awe wa ngumi. Na ndio maana hata huko shuleni walimu wamemshindwa, unarudishiwa tu hapo nyumbani na wewe unapiga, hakuna kinachoeleweka. Ni kwa sababu mbegu uliyoiotesha ndiyo imeota. Mke ni mjamzito, ngumi kila siku. Nategemea kilichoko tumboni kizaliwe ni malaika. Matusi kila siku, baa kila siku, unategemea anayezaliwa aje kanisani? Kwa nini asiende huko huko mlikokuwa mnaenda naye? Bwana Yesu asifiwe.